Leo wameabudu makanisani. Vile mambo tumeona mipira huko stadium ya stadium, vile mpira ya Kenya na Gabon, vile wananchi wanafurahia kushabikia timu yetu Kenya. Yeah, nimefurahia sana, hata mimi mwenyewe ni mwana Kenya halisi kabisa, mdemokrasia na kijana ambaye ni mzalendo. Ninasema Kenya ishinde game ya leo, lakini kuna kitu, kuna matukio tumeona pale, nimeona pale Nyayo Stadium ya vile Peter K. Salasya. Nimeona goons hapo wa Raila wamefukuza ati Peter Salasya ambaye ni kiongozi, kijana yetu kiongozi, mbunge mchaguliwa katika Mumias East. Nimeona huyo mbunge venye ameharasiwa pale hiyo Nyayo Stadium. Nikasema Wakenya mko na ujinga sana wenye mmefanya hiyo matukio hao. Hao goons wa Raila, nataka kuwakanya hapa goons wa Raila. Mwache hiyo siasa ya ujinga ya upuzi hiyo ya kutumika ufala. Yeah, huyo ni kiongozi anastahili heshima yake. Kwa sababu Peter Salasya asupport Raila Amolo Odinga wenu, huyo mzee wenu mnamuita Raila. Sasa mnaanza kumfanyia attacking. Akienda kuangalia mpira, hawezi angalia mpira na amani kama viongozi wale wengine. Yeah, I want to condemn that idiotic behavior you have displayed in our country. Let me tell you guys, the Raila goons. Eh? Msione nyinyi wa wanaume sana kuliko wale wengine. Hata huko mlima kuna wanaume. Tuko pamoja? Huko mlima kuna wanaume. Hiyo siasa sitaki kusupport siasa kama hiyo ujinga. Kila kiongozi apewe nafasi na uhuru ya kuweza kushirikiana na wananchi wale wengine kwa matukio yote, kwa event zote, na hakuna story ya kupeleka goons kwa events na functions. Hiyo ni siasa ya ujinga and we stand to condemn that. Whoever has done that, hata kama ni mwanasiasa alikuwa amewafadhili, huyo mwanasiasa alaaniwe. Hiyo si siasa mzuri hiyo ya kuleta ugoons na kuattack viongozi. Nimeona hiyo tabia bado huko mlima. Gachagua leo akiwa kanisa, ati yeye anatumiwa goons asiongee kwa kanisa. Lakini Ruto yake akiingia huko mlima anataka kupewa nafasi aongee. Na anasema hapa mnaunganisha Wakenya. Wakenya gani mnaunganisha mkianza kuattack leaders? What kind of a leadership is that? I stand to condemn that idiotic politics. We cannot go that way as a country. Kila kiongozi apewa uhuru wa kuongea ila mawazo yake kwa kichwa vile anataka. Na hivyo ndo katiba yetu inasema. Kila mtu ako na uhuru, the freedom of speech. It doesn't mean that wewe una support mtu fulani na mimi pia ni support kiongozi wako. Kama hana sera za maana za kunisaidia kama mwananchi, ama kama yeye ni mtu ako na tumbo ya ubinafsi, anaingia kwa serikali kukula mrungura huko bila kuongea maslahi ya wananchi, hamna haja mimi nimuunge mkono. Na kwa sababu mimi naongea mawazo yangu kusema sitaki Raila Amolo Odinga, you don't have that audacity ya kuja kuniattack. Who are you? Who else are you guys? I want to say Raila goons, get warned. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kijana aitwa Peter Salasya ako na uhuru na kutaki msimamo yake mwenyewe ya kusema support Raila. Yeye ako na uhuru. Si lazima support Raila na si lazima support Ruto. Yeye ni kiongozi amechaguliwa. Hata hao vijana wanafukuza Salasya. Hata wewe mwenyewe chifu wa kwenu ushakuwa kujui. Hata mamako hajulikane kwa kijiji na uko na hiyo nguvu ya kuchukua mawe upigane na kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi. Stupid people. You are very stupid and foolish. Na Gaucho, nataka kuambia Gaucho. Gaucho huyu kijana anasema yeye ndio ati yeye ndio president wa ghetto, sijui bunge la wananchi pale Jeevanjee. Hiyo siasa unaeneza ya ukabila hiyo ya kuweka chuki. Ati watu wanashukia Wakikuyu ukisema ati Wakikuyu si watu sijui nini. Nimekuwa nikihoji siasa zako vibaya sana kwa mitandao. Nakwambia Gaucho, get warned. Hiyo siasa ya ujinga umeanza, utajua kuna maGen Z. I tell you for free, Gaucho. Get warned. You guys, usiona tumejificha hapa nyuma ya Raila, tunaona Raila ni kama ni Mungu wa Kenya. Raila is nobody to this country. Raila has betrayed Kenya so many. Tumejua siasa ya Raila ni ya ubinafsi na siasa ya ubroker, ya power broking, siasa ya tamaa. Amekuwa akiulisha watoto watu kwa street wakiandamana juu yake, akidanganya wananchi hapa wanawapigania haki zao na hakuna haki anapigania Raila Amolo Odinga. Raila Odinga is just fighting for his own selfish interest, democratic interest. Na nakwambia kama ni mfuasi wa Raila right now, unless wewe kichwa yako haifanyi kazi mzuri. Kichwa yako haifanyi kazi mzuri. We cannot be always talking about betrayers and traitors in this country. We need a politics of change. Our country is now sinking to the sea. Economy inaenda vibaya. Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga ulibetray wa Kenya, na that's the truth of fact.
Simameni nyuma ya kamera. Simameni huku. Oh, mzae, simameni side.
Na hii story ya kutuambia ati umeungana na Ruto hata mlete ati uwiano wa Kenya, ati hiji watu wa Kenya waungane, wananchi waungane, hiyo ni uongo, unadanganya wa Kenya mchana.
Simameni nyuma ya kamera.
Hakuna kuungana unaunganisha wa Kenya hapa. Ni tumbo zenu mnaunganisha mkule pesa ya wananchi, taxpayers money.
Simameni huku.
Kwa sababu saizi mkituambia mnaunganisha wa Kenya, ni Wakenya wagani wamesema wanapigana?
Wewe msisimame nyuma ya kamera bwana.
Ni Wakenya wagani wanasema wanapigana hatuwasikizani? Amani gani mnasema ati mnaunganisha Wakenya? Kuna Wakenya wanapigana saizi. Wakenya wapigani, Wakenya kitu inaumiza ni uchumi na njaa na kukosa ajira. Vijana hawana ajira, wamesoma.
Hiyo ndio kitu inaumiza Wakenya. Hakuna Mkenya anapigana na mwingine.
Na Ruto si yeye.
Hii siasa yenu ya upuzi hiyo tumezoea. Hii ni siasa imepitwa na wakati ya ancient times, old stone age politics.
I like that pilot.
Hataki siasa ya ujinga. We are now at 21st century. Sisi ni vijana tumesoma. We can understand and interpret what is going on in our country. We know the importance of governance in politics. Na mwezi tubebe hiyo fala mkiendelea kuumiza uchumi yetu. I stand to say no, no. Mimi kama Patrick Mule aka Bulldozer. Yeah, sisi hatutaki kutishiwa sisi.
I like that pilot.
Sisi hatutambui vijana, hatutaki kutishiwa. Nawaambia ukweli. We have the freedom of speech, tuko na right ya kwa unataka. Na niliwaambia hata jana tutaongea mpaka midomo ipasuke. Kama wewe ni mwanaume kuja uniguze. Nakwambia ukweli. Kwa sababu sisi hatutaki kubeba ufala. Mimi nasema kama Patrick Mule aka Bulldozer. Mimi siasa ya Kenya saa hizi hakuna lolote kwa mwananchi wa Kenya wa kawaida. Vijana wanaumia, watu wanakufia mahospitali, hakuna madawa, vijana watoto waendi mashule, hakuna bursaries, na mnatuambia hapo puzi hapa ati mnaunganisha wa Kenya. What hell are you guys? Mimi sitaki siasa kama hiyo. Nataka kuongea story ya Uhuru Muigai Kenyatta leo. Uhuru Muigai Kenyatta leo nataka kushukuru wewe ni mwanaume na nusu. Wewe ni kiongozi.